Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, mnajua kwamba katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, kuna mambo ambayo walio wengi wanafikiri kujua, waweza kufahamu, lakini uhalisia kabisa wa ukweli wenyewe hawaujui. Siku ya leo kama tema mnavyoiona, tutaongelea kuhusiana na viumbe kwa mujibu wa maneno vinavyoitwa Anunnaki, aliens, aidha miungu kama gisi watu wanavyoita ni nani hasa, yani Anunnaki, kwa sababu walio wengi wanajua hizi historia za Anunnaki. Kuna aliens ambapo wataita sijui tena extraterrestre. Hivi ambavyo vinaitwa kwamba ni viumbe ni nini hasa? Je, ni Mungu aidha miungu ni nini hasa? Kwa sababu mafundisho ya leo ambayo mtaenda kuyapata yatawafungua mno, na zaidi sana kwa wale ambao wameshawahi kuingia katika historia hizi ambazo zinaongelewa zaidi sana popote pale duniani. Kwa hiyo wengi kati yenu, kama gisi nilivyoanza kutangulia kusema, wameshawahi kusikia kuhusiana na Anunnaki. Aidha kama sio hilo jina la Anunnaki, lazima watakuwa tayari wameshawahi kusikia kuhusiana na aliens, aidha extraterrestre. Na wanapoongelea kuhusiana na extraterrestre, mjue kwamba msifikiri mambo mengi zaidi sana, maana tu ya neno hilo extraterrestre, yani ni viumbe ambavyo havimo, haviishi duniani, yani ni viumbe ambavyo vimetoka aidha viko nje ya dunia, ambavyo vinaweza vikaingia katika dunia, na hapo ndipo wanaita hizo aidha ni extraterrestre. Na wengine wanasema kwamba hao wanaoitwa wa Anunnaki kwamba ni wao walioumba dunia, yaani ni wao walioumba ulimwengu halisi ambao watu wanajua. Ndivyo wanavyosema kulingana na historia zao, kwamba ni wao walioumba wanadamu, ni wao walioumba wanyama kwa kutumia DNA yao wenyewe, yaani walichukua DNA yao wenyewe alafu wakatengeneza, wakaumba wanadamu, wakaumba wanyama. Sasa wakati huu kuna mijadala ya kutosha zaidi sana ambayo bado inaendelea kuhusiana na chimbuko la mtu. Baadhi wanasema kwamba mtu wa kwanza kwamba ametokea Iraq, wengine wanasema kwamba hapana, ni Afrika kwa sababu Afrika ndio chimbuko la kila kitu, ila walio wengi pia hawajui hata ni wapi chimbuko la watu limetoka. Ndio maana tutaingia katika historia kwanza ya hawa Anunnaki ili kuelezea zaidi sana njama ya ulimwengu, ili kuelezea historia ya hao wanaoitwa Anunnaki ni akina nani, aiza aliens. Tutaingia ndani ya Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu, kitabu ambacho kimejaa siri za hali ya juu, kwa sababu ni kanuni iliyofunuliwa kumrazi ya Biblia halisi ambayo ni Kalata Mbale. Kwa hiyo hapa ndipo kutatokea historia halisi inayowafunulia kuhusiana na hao wanaoitwa kwamba ni Anunnaki, ni akina nani hasa. Na hivyo viumbe mtaenda kuvifahamu hata katika maisha yenu, walio wengi wanaviabudu bila wao kujua. Ndio maana Kalata Dimsi iko hapa ili kutufunulia kile ambacho kilikuwa kimefichwa. Na ndio maana kabla ya kuingia katika mafundisho na kabla ya kuingia ndani ya Kalata Ndimsi, lazima kwanza twende kuwaongelea aidha kuwazungumzia kuhusiana na baadhi ya hadithi wanazoongelea kuhusu Anunnaki. Yaani Anunnaki, lazima twende kuwaelezea gisi walivyoongea, gisi historia kwa mujibu wao, gisi walivyoielewa na gisi walivyofunzwa, kwa sababu kuna toleo mbalimbali kuhusiana na historia za Anunnaki.
Kulingana na historia moja kati ya historia nyingi sana, kulingana na toleo ambalo mimi nasema kwa wakati huu, wanasema kwamba kulikuwa kundi ya majito, yani kundi la majito ambao majito yani ni warefu, yani tuseme yani majito ambao wanaitwa kwamba ni Anunnaki, aiza aliens, aiza extraterrestre. Na hao Anunnaki kwamba walikuwa katika umbo la wanadamu ambao waliishi katika sayari inayoitwa Nibiru. Msikilize kwa makini. Sasa sayari hiyo ambamo walikuwa wakiishi ilianza kufariki, yani kuangamia, yani kufariki kweli kweli. Hivyo sasa, ili kwamba hiyo sayari ipate kuwa imara, isimame, walitakiwa wapate kitu fulani, na kitu hicho ambacho walitakiwa kukipata, yani wanatakiwa wapate dhahabu za kutosha sana, yaani dhahabu nyingi sana, ili kuokoa sayari yao ambayo wanaiita Nibiru. Na katika kundi hilo la wa Anunnaki wanasema kwamba walikuwa na mfalme wao ambaye alikuwa anawaongoza kulingana na toleo moja, ndio nasema hili ambayo naongelea hapa. Lakini pia wanasema kwamba kulikuwa huyo mfalme alikuwa na kaka yake ambaye huyo kaka yake pia alitaka kabisa kumgeuka huyo mfalme, yani kumpindua, yani kuchukua nafasi yake, labda kwa namna ya kupenda kumuua, aidha namna gani. Hilo ni hivyo kulingana na hii historia. Sasa kwa sababu huyo mfalme alikuwa na nguvu, mfalme wa Anunnaki alikuwa na nguvu zaidi, hivyo huyo mdogo wake, aweza tuseme ndugu yake, hakuweza kumpindua. Sasa alipoona kwamba kwelikweli amezidiwa, ndipo akakimbia kutoka katika hiyo sayari ya Nibiru. Sasa ataenda wapi? Lazima akimbie, si ndio ndugu zangu? Sasa akatoka katika hiyo sayari ambayo walimo, ambayo inataka kuharibika, akaona kuna sayari nyingine, akaingia akafikia katika sayari nyingine ambayo wanaita sayari ya bluu, na hiyo sayari ya bluu ndio wanaita sayari hii yetu hii sisi ambayo tunaishi, yani dunia. Msikilize vizuri. Sasa alipofika katika sayari hiyo ambayo ndio hii kwa mujibu wao ya dunia, akakuta kwamba kulikuwa na dhahabu za kutosha sana. Akasema wow, hii na sayari yetu kule ambayo ni Nibiru inataka kuangamia, inataka kufariki, na tuna haja ya nini? Tuna haja ya dhahabu ili kwamba tupate kuokoa sayari yetu. Kwa hiyo akachukua dhahabu za kutosha kabisa, akarudi nazo hadi katika sayari yao ambayo ni Nibiru, ambapo mfalme ambaye kweli kweli alikuwa zidi yake, ambaye alipambana, aweza aliipinga kabisa kuondolewa katika madaraka, alipomuona kwamba ameleta dhahabu, ni kitendo ambacho kilimfurahisha na hadi akamhurumia, kwa sababu alifanya jambo muhimu la kuleta dhahabu ili kuokoa sayari yao. Ndio maana mfalme baada ya kuona hivyo, ndipo akatuma Waanaki wengine, Waanunaki kumrazi, akatuma Waanunaki wengine walio wengi katika lengo hilo moja moja tu, sio lingine, la kwenda kuchukua, kutoa kabisa dhahabu za kutosha zaidi sana katika sayari hiyo ya bluu ambayo wataita kwamba ni sayari hii ya dunia, walete katika lengo hilo moja tu la kusaidia ili sayari yao isipate kufariki, aweza kuharibika, kuangamia, nao wasitoweke. Sasa walipofika katika sayari ya dunia ambayo ni ya bluu, kwamba walikuta maisha, yani walikuta viumbe kama vile nyani wakubwa ambao wataita primate, wakawakuta. Lakini haijaandikwa kwamba ni wao walioumba hizo nyani kubwa ambazo ni primate. Hapana, haijasemekana, hawajasema chochote. Vilitoka wapi? Hata hiyo sayari ya bluu ambayo waliiona, ni nani aliyeiumba? Ni nani aliyeitengeneza? Ilikuja hapo namna gani? Kwa sababu wao Waanunnaki ndio wanaojiita kwamba wao ndio waumbaji, na wao ndio wanaoumba, walioumba dunia, walioumba ulimwengu, walioumba wanadamu, walioumba watu kwa mujibu wao. Sasa swali ni hizo primates, hao hizo nyani kubwa kubwa, ni nani alizoziumba? Hilo hawakuongea, hawakufanya chochote. Sasa watafanya kitu fulani, kuhusiana na hivyo viumbe ambavyo walikuta katika hii sayari ya bluu, sayari hii ya dunia. Sasa watafanya namna gani? Kuliko sasa kuanza kwanza kuchukua dhahabu ambao walitakiwa kuchukua na kupeleka katika sayari yao ili kwamba sayari yao ipate kuokoa, wao walianza kwanza kubadili vinasaba, yani wanasema genetic ya hivyo viumbe, ya hizo primates. Msikilize kwa makini kulingana na historia ambazo wanazitoa. Kwa hiyo wataanza kwanza kubadilisha hivyo viumbe ambavyo wamevikuta, yani watavibadilisha, yani genetic, yani ambazo vinasaba watabadilisha hadi wakati walipovibadilisha, yani wao kwa mujibu wao wakaumba sasa aina ya kwanza kabisa ya wanadamu ambao kwa mujibu wao wakaona kwamba no, au binadamu ambao wamewaumba no, bado hawajakuwa na akili, yani hawakuwa vizuri, ndivyo walivyoona. Bo, walipoona hivyo kwamba hawako vizuri, wakasema no, hata tena tufanye sasa upya tena wanadamu wengine. Sasa kwa mujibu wao wakaumba wanadamu wengine ambapo tunajua kwamba hao kuna Adamu, wakina Kaini walitokea huko. Ila hii ndio historia kulingana na toleo moja, na toleo zingine zinasema tofauti kuhusiana na historia ya wa Anunnaki. Kwa hiyo hao walioumbwa sasa ndipo sasa wakafanya nini? Kulingana na toleo lingine nasema kwamba ni hao wanadamu ambao waliumbwa ndio walioendelea sasa kufanya nini? Kuchimba, yani kuchukua dhahabu, yani kuchimba dhahabu. Hizo ni toleo zingine ambazo zinasema hivyo. Kwa hiyo hilo toleo ambalo tunalisema hapa linasema kwamba hiyo toleo ambayo nimeongea, tumesimamia kwanza kuhusiana na hii. Tunaingia kwenye toleo nyingine ambayo inasema kuhusiana na namna gani wanadamu jinsi walivyotolewa. Toleo lingine linasema kwamba kulikuwa na miungu, msikilize vizuri. Lakini katika hiyo miungu kuna miungu wakubwa na kuna miungu wadogo. Sasa hao miungu ambao ni wakubwa walikuwa wakitumikiwa, yani hao miungu wadogo walikuwa wafanyakazi wa miungu wakubwa. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Wao ndio walitakiwa kuwafanyia kazi, na hiyo kazi ambayo waliokuwa wakiwafanyia ilikuwa ni kazi ya uumbaji, yani kufanya mambo kadhaa ya kuumba. Ila kitu ambacho kiliwaumiza walio nani hao hiyo miungu wadogo ni kwamba wakiangalia wakitazama miungu ambao ni wakubwa kwao, wao wako pale kusherekea tu, yani wanasherekea, wanakula raha tuseme. Sasa wao miungu ambao ni wa kidogo ambao wana nyazifa ndogo, ndiyo sasa wako pale katika kushughulika kufanya kazi, wenzao wao wakifanya nini? Wakipiga tu sherehe zikienda mbele, wanapiga starehe. Sasa hicho kitu wakaona kwamba no, hii sio vizuri, wakaenda kutoa malalamiko yao, wakasema kwamba hili jambo ambalo mnalifanya hata na sisi hatulifurahii, kwa sababu nasi pia tunaweza tukapendelea nasi pia tuwe kama gisi mnavyofanya. Sasa kuhusiana na hilo wazo lao, pendekezo walilikubali, wakasema okay, wakafurahia hilo, wakapata mawazo, wakasema basi ni vizuri sasa waumbe wanadamu ili hao wanadamu sasa wachukue nafasi hiyo ya kufanya kazi, yaani hiyo miungu ambayo ina nyazifa ndogo wasifanye tena kazi, bali wale wanadamu ambao wao wataumba sasa ndio wachukue hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi, na wale wengine nao pia wapate nini? Wapate kustarehe, wale watulie vizuri. Hivyo kati ya hiyo miungu ambayo ni kulingana na hadithi hii, kuna mmoja ambaye alijitoa, yaani mmoja wao alijitolea, akajitoa, akasema kwamba yeye ametoa mwili wake. Kwa hiyo mwili wake ukachukuliwa, wakachukua damu ya mwili wake, wakachukua akili yake, yani na hapo walikuwa pia, kulikuwa Mungu pia wa kike ambaye yeye ndio alipewa shughuli ya kutwanga, yani ya kutwanga hivyo vyote, yani kutwanga mwili, kutwanga hivyo vyote vya huyo Mungu ambaye alijitolea. Sasa baada ya kutwanga hivyo vyote, ndipo sasa kutoka kwa huyo Mungu ambaye alijitolea, ndipo wakaumba wanadamu. Ndipo wakaumba wanadamu. Sasa wanadamu walipoumbwa, ndipo wakaanza kufanya kazi ambayo miungu hiyo wadogo walikuwa wakifanya. Nafikiri hapa mnaelewa gisi hiyo hadithi inavyoendelea pia. Sasa kitu ambacho nacho pia kilichoumiza, kilichosumbua hiyo miungu sasa ni kwamba hao wanadamu walioumbwa nao pia wako huku, lakini wanafanya fujo sana. Yani fujo inawasumbua hadi hawana tena starehe gisi walivyokuwa wakipenda kupata hiyo starehe. Ina maana kwamba hiyo miungu ikakasirika, ikakasirika kabisa, ikaanza kutuma magonjwa kwa hao wanadamu ambao waliumba, hadi wakaamua wakasema kwamba no, lazima tutaleta gharika. Hiyo gharika sasa ndipo itakapoangamiza hivyo viumbe, kwa sababu wanasumbua sana. Hii historia ambayo tunaongelea hapa, kwa mujibu wa historia hizo za hao Anunnaki kuhusiana na uumbaji, ni historia ambayo imetolewa kabla hata historia ya huyu wanayeita Nuhu. Mnaona katika kitabu cha Mwanzo, yani kabla hata hiyo mnayoita kwamba Agano la Kale bado haijawa tayari. Hii ni historia ambayo tayari wanaitoa, wanaiongea, yani bado hata Nuhu huyu anayejulikana ndani ya Biblia za kisasa hajakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni historia tu fupi, ndugu zangu, ambayo wanaongelea kuhusiana na Anunnaki. Na nimesema kwamba kuna toleo mbalimbali, wengine wana historia zingine ambazo ziko tofauti na hizi ambazo nimetaja hapa. Wao wanasema kwamba ni wao walioumba wanadamu, alafu wakafunza hao wanadamu, aidha wakafunza watu kujenga, hata kuwa na maarifa ya kujenga pyramid, kwamba ni wao ndio waliofanya hivyo, ndio wao wa Anunnaki, aidha wa aliens, aidha extraterrestre. Msikilize kwa makini. Na pia mnatakiwa kuelewa kwamba katika historia kuna historia ya mmoja ambaye anaitwa Anki. Mtaelewa kwa nini nataja hivi ili kwamba tuingie katika mafundisho, kwa sababu haya yatawasaidia sana baadaye ili kupata kuelewa mafundisho. Na mtajua kwa nini. Sio kwa bure kuongelea kwanza hivi gisi wanavyoongea wao, ingawa tunajua kwamba ukweli sio huo, lakini ukweli tutawapatia utatoka ndani ya Kalata Ndimsi. Kuna historia ya mwingine ambaye anaitwa Anki ambayo ilitokea miaka, wanasema miaka 1700 hata kabla ya huyu wanayeita Yesu hajatokea. Na katika historia hiyo wanasema kwamba watu waliumbwa ili kufanya kazi na kuwatumikia miungu. Unasikia? Yaani katika historia ya huyo wanaita Anki, nao pia wanasema kwamba wanadamu, watu, jinsi wanavyosema, waliumbwa ili kufanya kazi na kuwatumikia miungu. Ndio maana sasa tutaenda katika Biblia za kisasa ndani ya kitabu cha Mwanzo ili kuonyesha kwamba huyo wanayeita Yehova, ambaye wataita Yahweh, ambaye wataita Elohim, Mungu wa uongo wa Israeli, naye pia ni miongoni mwa kundi hilo la Anunnaki. Narudilia, tutaenda sasa kuonyesha ndani ya Biblia za kisasa kwamba hata huyu wanayeita Yehova Elohim El Shaddai, Yahweh, Mwenyezi Mungu, Bwana wa milele, kwamba naye pia ni miongoni mwa hilo kundi la Maanunaki. Kwa sababu hadithi nyingine ya Babiloni wanawaambia kwamba wanadamu waliumbwa na Anunnaki. Msikilize kwa makini. Sasa ili wapate kufanya kazi na kuwasaidia wao miungu, yaani waliumba mwanadamu ili mwanadamu apate kufanya kazi, yaani alime udongo, yaani atoe dhahabu ambayo ni yaani hivyo afanye hiyo kazi ya udongo, ailime ardhi. Sasa mkienda katika historia ya kitabu cha Mwanzo ndani ya Torati sura yake ya kwanza mstari wa 26, mimi naenda katika tafsiri ya Edward Dom, traduction Edward Dom inasema kisha Elohim. Ndani ya tafsiri zingine utasema kisha Bwana, kisha Mwenyezi Mungu, kisha jinsi mnavyojua. Kisha Elohim akasema, kuna nukta mbili, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kuna mkato, Kwa sura yetu. Kuna nukta mkato, alafu tunaingia ndani ya nukta mkato. Sikilizeni kwa makini. Tumesema kwamba katika hadithi ya Wasumeri pia, labda sijagusia, katika hadithi ya Wasumeri miungu pia ilimfanya mtu, yani ilikuwa, yani ni kundi hiyo miungu, tunaposema nani miungu, yani ni kundi la Anunnaki ambalo hilo kundi liliamua kwamba liumbe mwanadamu, liumbe wanadamu, na ndipo wakamuumba mtu, aiza mwanadamu wa kwanza kwa sura yao binafsi. Sijui kama unaelewa vizuri. Na hao wana Biblia pia wa Biblia za kisasa wakachukua hiyo hadithi wakaandika katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba ni Elohim aliyesema wamfanye mtu kwa mfano wao, kwa sura yao, kwa sababu Elohim alikuwa akizungumza na Elohim wengine. Maana wanaposema kwamba Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni kwa sababu huyo Mungu si peke yake, ana wengine ambao wanamfanana wa jamii moja. Na huyo Mungu huyo, katika tafsiri hii ambayo tumeona ya Traduction Edouard Dom ya Kifaransa, wanapenda kuonyesha kwamba ni Elohim mwenyewe ambaye anaambia Elohim wengine kwamba wapate kumuumba mtu, wapate kumuumba mwanadamu ambaye atakuwa na sura, atakuwa na umbo, atakaye wafanana wao. Ndio maana wakasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu huyo Mungu, huyo Elohim hayuko peke yake. Lakini pia tumeona historia ya Anunnaki kwamba wao waliumba mtu ili huyu mtu apate kuwafanyia kazi, yani afanye kazi. Ndio maana hao hiyo kundi, hilo kundi lingine la Anunnaki nao pia wakaamua kwamba wataumba mtu katika lengo kwamba huyu mtu apate kuwafanyia kazi, alime udongo, atengeneze kila kitu. Na hayo pia tunayaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 ambayo inasema, basi Mwenyezi Mungu akamtwaa huyo mwanamume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Nafikiri sasa hapa mnaanza kupata picha. Hapa sasa tunaona kwamba huyo Mungu katika Biblia ya kisasa naye pia aliumba mtu katika lengo moja, ili kwamba huyu mtu apate kulima udongo, atunze bustani. Mnaona historia gisi zinazofanana, historia ambazo ni za Anunnaki, historia za Wasumeri, historia za Wababiloni za zamani kabla ya hii hadisi ya Biblia katika Torati, ni historia ambazo tayari zilikuwa zimeshazungumziwa. Lakini hivyo hivyo wanabiblia wakachukua hizo hadithi ambazo ni za Anunnaki, nao pia wakaweka ndani ili kusema kwamba Mungu naye pia alimuumba mtu katika lengo moja, ili huyu mtu apate kulima udongo, apate kutunza hiyo bustani. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kwanza sote kujiuliza, namna gani Adamu atalima udongo, aidha atalima bustani wakati kila kitu kilikuwa tayari kimeshahota? Mnaweza mkasoma, kila kitu kilikuwa tayari kimeshahota, na hata mimea, vitu mbalimbali vilipewa amri ya kutoa mbegu zao wenyewe. Mnaona? Yaani wanawaambia kwamba hata udongo uliotesha tu, kuna miti mingine ambayo ilichipuka tu bila hata huyu Adamu alikuwa kwanza bado hajakuwepo. Ina maana kwamba maisha yalikuwa tayari katika mimea bila hata uwepo wa yeyote yule ambaye wataita Adamu, ili kwamba apate kulima, ili kwamba aweze sijua nani bustani iwe vizuri, ili miti ipate kuchipuka. Hilo halikuwa hivi. Sijui kama naliona hili. Kwa hiyo mnaona kwamba ni hadithi za Wasumeri ambazo walichukua, ambapo Waanunnaki waliumba watu ili kwamba hao watu wapate kuwafanyia kazi, ili wapate kuchimba Ili wapate dhahabu, ili wapate kuokoa sayari yao ya Nibiru. Na hiyo ndio hadithi wanabiblia nao pia wakaleta, wakasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na baada ya hapo akamchukua huyu mtu akamweka, akamwambia hey, utailima hii bustani na utaitunza hii bustani, kwa sababu kazi aifanyie Mwenyezi Mungu kazi yake. Ni historia moja ambayo wamechukua na wakaweka. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, hadithi ya kitabu cha Mwanzo katika Biblia za kisasa ni hadithi zilizonakiliwa. Yes, yani ni hadithi ambazo zilichukuliwa katika historia hizi ambazo tumesema za Waanunnaki, historia za hao wanaoitwa aliens, aiza extraterrestre, historia za Wasumeri, historia za Wababiloni. Hizo ndio historia za kabla ya Torati haijaja, ndio wakachukua nao pia pap wakaingiza ndani ya hivyo vitabu ambavyo hizo Biblia zinazoitwa Biblia za kisasa kwa kama gisi mnavyojua. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ikiwa hizo hadithi walizichukua wakaziweka ndani ya Biblia za kisasa, ina maana kwamba vitabu vingine vyote vya dini zingine zote ambazo zitakuja baadaye, ambazo zipo, ambazo zitachukua sijui historia ambayo imo ndani ya Biblia, nao pia wanachukua. Yani zote ziko katika uongo mtupu. Zote dini zote ziko katika uongo, kwa sababu ni historia za uongo ambazo zipo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba kuna Elohim wengi. Wanaposema Elohim sio mmoja hapa. Wanaposema Elohim yani ni wingi, yani ni wengi, yani ni miungu wengi. Na sisi tunajua kwamba hata malaika pia ni miungu. Msikilize kwa makini, hata malaika pia ni miungu, na tutaenda kuwaonyesha hata ndani ya Biblia za kisasa namna gani kwamba malaika pia ni miungu. Tunaanza kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 2 ndani ya Biblia za kisasa. Naenda kwenye tafsiri ya Bible Chouraqui ya Kifaransa. Wanasema wana wa Maelohim, wana wa Maelohim waliona wana wa Adamu kuwa wazuri, wakawachukua wale waliowapenda. Mnasikiliza vizuri, maana mkienda katika tafsiri zingine wanawaambia kwamba wana wa Mungu waliona kwamba binti za watu walikuwa wazuri. Mnaweza mkaendelea. Kwa hiyo hapa katika tafsiri hii ya Biblia Chouraqui wanawaambia ni wana wa Maelohim, ili kuonyesha kwamba kuna uwingi wa Elohim. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa 31 inasema Yakobo aliona Elohim. Yakobo aliona Elohim. Katika tafsiri zingine wanasema Yakobo aliona Bwana. Mnaona, ili kuonyesha kwamba mwende polepole, huyo Elohim ni nani? Wanasema Elohim ni Bwana, lakini mimi nimewaambia kwamba huyo Elohim ni Mungu pia, na ndio maana tunaenda kwenye vitabu mbalimbali ili kuwadhibitishia kwamba wanaposema Elohim, yani mjue kwamba ni Mungu pia, yani ni miungu. Kitabu cha Hosea sura yake ya 12 mstari wa 4, naye pia ni kitabu cha Chouraqui, za tafsiri ya Chouraqui na Biblia Chouraqui inasema Yakobo alipambana na nani? Alipambana kumrazi. Kwenye kitabu cha Hosea sura yake ya 12 mstari wa 4, Biblia Chouraqui inasema Yakobo alipambana na Elohim. Katika tafsiri hii ya Biblia Chouraqui wanasema katika Hosea 12:4 kwamba Yakobo alipambana na Elohim. Nyote mnajua historia ya Yakobo wakati alipokuwa katika tafakari, anajiuliza namna gani atakavyokutana na kaka yake, kwa sababu kulikuwa mambo mengi nyote mnajua. Sasa hapo ndipo Elohim akamtokea na yaliyotendeka nyote mnajua. Kitabu cha Hosea sura yake ya 12 mstari wa 3, tafsiri ya Jean Baptiste La inasema Yakobo alipambana na malaika. Mnaona? Yakobo alipambana na malaika. Kwa hiyo yule ambaye Yakobo aliyeona katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa 31 kwamba ni Elohim, yani wanawaambia alikuwa ni malaika. Mnaona? Yani Elohim ni malaika pia. Kwa hiyo ni kundi ya roho za jamii hii moja, lakini roho wachafu. Maana Mungu mwenyewe, ikiwa mnataka kujua, yeye mwenyewe anatambua uwepo wa miungu mingine. Yes, Mungu mwenyewe anatambua kwamba kuna miungu mingine, kwa sababu wakati alipotoa amri kwa wana hao, wana wa Israeli kupitia Musa, aliwaambia kwamba musiwe na miungu mingine ila mimi tu, kwa sababu yeye mwenyewe anatambua kwamba kuna miungu mingine, lakini yeye hataki hao wanawake aza wana wa Israeli waabudu miungu mingine, bali wamwabudu yeye tu Mungu yeye ambaye wataita Yehova Elohim El Shaddai. Kwa hiyo wanaposema kwamba msiwe na miungu mingine ni kwa sababu yani ni msiwe na maelohime wengine ila mimi tu, kwa sababu huyo Mungu anajua na anakubali uwepo wa miungu mingi. Kwa hiyo wanaposema Elohim, yani ni uwingi. Mnaelewa vizuri? Wanaposema Elohim, yani ni uwingi. Kwa hiyo mkitaka kujua sasa, mnaposikia wanasema maelohim aiza wa Elohim, yani mjue kwamba ni Wanunnaki ndio wa Elohim, ndio hao wanaoitwa wa aliens aiza extraterrestre, yani ni maelohim, ni wa Elohim. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba hao wa Anunnaki, yani kwa mujibu wao, walikuja duniani wakakuta tayari dunia kuna maisha. Sasa hawakusema ni nani aliyeumba maisha yaliyokuwa tayari ndani ya dunia walioikuta katika sayari ambayo wanaita sayari ya bluu, ambayo ni sayari hii ya dunia. Ndio maana watu walio wengi wanasoma Biblia za kisasa bila hata kujua kile wanachokiongea, wanachokisema, aiza wanachokisoma wao hawajui. Tunajua kwamba katika historia ya uumbaji kulingana na Biblia za kisasa ni kwamba Mungu aliumba Adamu na Eva, aidha hao wa Elohim waliumba Adamu na Eva, na kwamba baadaye wakapata watoto, wakazaa Kaini na wakazaa na Abeli. Ile ikatokea wakati ambapo Kaini akamua mdogo wake kwa kile ambacho nyote mnajua kama ngisi Biblia inavyosema. Sasa ikiwa aliua mdogo yake, sasa mdogo wake, ina maana kwamba kulibaki watu hawa watatu, yani Adamu, Eva na yeye nani? Na yeye Kaini. Sasa muangalie kile ambacho kitakachotokea baada ya mauaji hayo na kile ambacho kitatokea kwa upande wa Kaini. Ndio maana mnaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 wanawaambia namna gani? Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana mbele, na ikiwa ana mbele lazima atakuwa na nyuma. Hatuko hapo. Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa anaishi katika nchi ya Nodi, upande wa mashariki wa Edeni. Tunasimama hapa, halafu mwingie kwanza kiundani kuhusiana na hili andiko. Kwa sababu ya nini? Wanamwambia kwamba Kaini alifukuzwa, akatoka mbele ya Mwenyezi Mungu, akatoka mbele ya baba yake Adamu, akatoka mbele ya mama yake Eva. Kaini tayari ameshamuua Abeli. Sasa wanamwambia kwamba alitoka akaenda hadi katika nchi ya Nodi. Ikiwa wanapoongelea kuhusiana na nchi, wanaposema kwamba kuna nchi ya Nodi, ina maana kwamba hiyo nchi tayari ina wakazi, kuna watu wanaoishi humo, ili upate kusema kwamba alienda katika nchi ya Nodi. Wengi watasema kwamba no, imani haijamaanisha hivyo, yaani nchi ni kama vile ni udongo tu. Twende polepole. Ikiwa ni udongo haina tatizo, twende tu polepole. Sasa tunaweza tukajiuliza, ikiwa alienda katika nchi ya Nodi, na hiyo nchi ya Nodi ilitoka wapi? Ndio maana nikasema kwamba mtaelewa vizuri kwamba walichukua hadithi za Wasumeri ili kutengeneza historia zao ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana tulikuwa tukisoma Biblia za kisasa, mara tunachanganyikiwa, mara hatuelewi, kuna mara labda inaeleweka, kuna mara tena unakuja unajiuliza, unasema ama ni neno la Mungu, haiwezi kuwa na mkanganyiko ama mingine. Tunaishia hapa. Maana tutaingia katika uelewa, tutaingia katika mantiki pia, tuelewe kulingana ukweli mambo yako namna gani. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 16, tunaenda kwenye tafsiri ya ulimwengu mpya ambao wataita tafsiri ya Mashahidi wa Yehova. Inasema namna gani? Wanasema kisha Kaini akaenda zake kutoka mbele za Yehova, akaanza kuishi katika nchi ya uhamisho. Akaanza kuishi katika nchi ya uhamisho. Yaani wanapenda kuambia kwamba hiyo nchi ya Nodi maana yake ni nchi ya uhamisho. Yaani kuna watu ambao lazima watahama ili kuingia katika hiyo nchi. Maana yake ni nchi iliyowekwa kwa ajili ya wale wanaohamishwa. Mnasikia vizuri, muelewe vizuri hapa, mtaelewa mambo. Yaani ni nchi iliyowekwa kwa ajili ya wale wanaohamishwa. Kwa hiyo ndio maana inaitwa nchi ya Nodi, ambayo tafsiri yake kabisa nchi ya Nodi yaani ni nchi ya uhamisho. Ndio maana mkiangalia hadithi ya hawa Wayahudi, sio Torati, lakini katika nayo wanasema Rabuni, wanawambia kwamba Yahweh aliumba Adamu na Lilith. Msikie vizuri eh? Kwamba aliumba, nasema sio hadithi ya Wayahudi iliyo ndani ya Biblia za kisasa, no, katika mambo yao ya Uyahudi wenyewe upande mwingine, maana kuna baadhi ambao wanakubali historia ya Biblia, kuna wengine ambao hawakubali. Wanawambia kwamba Yahweh aliumba Adamu na Lilith. Sasa Lilith yeye kwamba hakutoka katika ubavu wa Adamu, hapana, kulingana na hadithi yao. Masikia? Yaani ina maana kwamba ikiwa Adamu aliumbwa kwa kupitia kutoka kwenye udongo fulani, yaani na Lilith naye pia aliumbwa kutoka katika udongo huo. Kwa hiyo hakutoka katika ubavu wa nani? Ubavu wa Adamu, kwa mujibu wa historia hii. Sasa ilitokea wakati ambapo Adamu alikuwa akifanya tendo la ndoa na Lilith. Sasa wakati wa tendo, Lilith yeye akapenda aje juu ya Adamu. Malaika walipoona hayo, wakaja kumwambia Lilith, hapana, wewe hutakiwi kuwa juu, ni mume wako ndiye anayetakiwa kuwa juu, wewe uwe chini. Lilith naye akasema no, hiyo haiwezekani. Malaika wakaanza akasema kumbembeleza, aweza kumuonyesha no, angalia ni hivi na hivi. Lilith akakataa, akasema yeye ameumbwa na udongo na mimi nimeumbwa na udongo, kwa hiyo yeye aweze akawa juu. Kwa hiyo Lilith akafanya nini? Akakasirika, akaondoka. Sikilizeni kwa makini eh? Lilith akakasirika, akaondoka. Alipoondoka ndipo Adamu akabaki peke yake, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu akaona kwamba Adamu ni mpweke na sio vizuri kwamba huyu Adamu awe peke yake. Ndio maana hata nimtengenezee, nimfanyie nani? Msaidizi. Ndipo sasa akamlaza huyu Adamu, ndipo akatoa sasa katika ubavu wa Adamu wakamtengeneza mwanamke ambaye wataita Hawa, aiza Eva. Lilith sehemu ambapo alipoenda yeye, alipokimbilia, alipoona hayo ni kama vile wivu ukaingia, akaenda kufanya mazungumzo na shetani ili kwamba shetani afanye kila kitu amwangushe huyu mwanamke, amwangushe huyo Adamu. Na ndio maana wakati ambapo Adamu alipoletewa Eva na kuja, ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba huyu sasa ndiye mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama zangu, ili kuonyesha kwamba hili historia waliosema kwamba Lilith kweli kweli hakutoka katika ubavu wake ni ukweli kwa mujibu wao, kwa sababu naye pia aliumbwa katika udongo kama vile Adamu. Sasa huyu sasa ambaye amepata sio kama yule tena, yaani huyu sasa ndio ametoka ndani mwangu, yule ambaye tulikuwa naye no, yule hapa. Na ndio maana hapo Kuna historia mbili ambazo zinabebana hapo. Unapoenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza 26 na unapoenda kwenye mstari nani sura ya pili tena kule, wanakuja kuona kwamba ni kama vile kuna hadithi mbili ambazo ziko hapo, na hapo mtaona kwamba historia zinaingia sana za kuhusiana na uumbaji. Baadhi wanakubali kweli kweli kulikuwa Lilith, kuna wengine ambao watasema kwamba no, kulikuwa Lucy, hivi na hivi. Kwa hiyo historia zikawa hivyo hivyo. Akifanya njama na shetani kwa mujibu wao ili apate kumwangusha Adamu na Eva. Huyo Lilith ameenda, amekimbia. Atakimbilia wapi? Mnafikiri atakimbilia wapi? Kikawaida ataenda katika hiyo nchi ya uhamishoni kikawaida, yaani ataenda katika hiyo nchi ya Nodi kabla ya Kaini kuwa kule. Mwelewe katika hiyo mantiki ya? Kabla ya Kaini kuwa katika hiyo nchi ya Nodi ambayo ni nchi ya uhamisho, lazima kikawaida Lilith anatakiwa kuwepo kwa sababu alifukuzwa, na atakapofukuzwa lazima ataenda katika nchi ambayo ni ya uhamishoni, ya wale ambao wanaohamishwa, ambao wanaokataa, waliofanya kitu ambacho si kizuri. Twende polepole. Ina maana kwenye kitabu sasa hicho cha Mwanzo sura ya 4 mstari sasa wa 10 tunasoma 16 hadi 17, inasema kisha Kaini akaenda zake kutoka mbele za Yehova, akaanza kuishi katika nchi ya uhamishoni upande wa mashariki wa Edeni. Yaani ameenda huko katika hiyo nchi ya uhamishoni. Mstari wa 17, baadaye Kaini alifanya ngono na mke wake. Hii ni tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Naye akapata mimba na akamzaa Enoko. Kisha akajenga jiji na kuliita jiji hilo Enoko, jina la mwanaye. Sasa swali linakuja, baada ya Kaini kufukuzwa na kwenda katika hiyo nchi ya uhamishoni ambayo ni nchi ya Nodi, wanawambia kwamba baada kidogo tu akalala na mke wake akazaa mtoto wakamuita Enoko, aweza Enoshi. Me huyo mke wa Kaini alitoka wapi? Mnaona sasa hapa ndio utatu unaingia sasa. Huyo mwanamke huyo, utambulisho wa huyo mwanamke ni upi? Je, tunaweza tukasema kwamba labda huyo mwanamke ambaye alitembea naye huko labda alikuwa huyo Lilith ambaye alikimbia? Alama ya kuuliza. N'importe quoi. Mlitusumbua sana tangu ujinga ambao tulikuwa ndani mwake. Kwa nini au loba? Hizo ni swali ambazo tunajiuliza na walio wengi wanajiuliza. Tutakuwa katika hizo ndingili ndingili ngoma kila wakati na historia ambazo ni muhimu sisi kujua. Hatuelezi chochote ambacho kiko hapo, hata ukweli hakuna hata kidogo. Mke wa Kaini alitoka wapi? Ina maana kwamba huko kulikuwa tayari watu wengine kabla hata ya Adamu na Eva. Huko katika nchi ya Nodi tunaweza tukasema kwamba kulikuwa tayari watu ambao wanaishi huko, ili kwamba Kaini apate mke huko lazima kulikuwa watu wengine. Unaona, na ndio maana historia watu wanachukua, kwa sababu Biblia imeenda kuchukua historia za nchi zingine, za taifa zingine ambazo zimechakatuliwa, ni mambo yao ambao wenyewe walibuni wakawekaweka, ambao walivuviwa na demon. Nao pia wanakuja tu kuandika andika. Sasa wanapoulizwa maswali hakuna jibu hata, hata kidogo. Kuhusiana na hili, kwa sababu mwalimu mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Hassan ameshatupatia mafunuo, kwa sababu utambulisho kweli kweli wa mwanamke huyo alitoka wapi, wa Kaini, vyote viko humu, hilo linajulikana. Lakini kuhusiana na hiyo historia, maana walio wengi sasa wameshaanza kujua jinsi tunavyoongea, mke wa Kaini alitoka wapi. Nao sasa kwa wakati huu wanaanza kusema kitu gani? Mke wa Kaini alikuwa ni dada yake. Hata kama unaposema dada yake, tutapiga maswali hapo hapo. Huyo dada yake alitoka wapi? Ni dada yake ambaye alitoka wapi? Kwa sababu Adamu na Eva walizaa Kaini na Abeli. Basi Kaini akaua nani? Akaua Abeli, kukabaki Kaini. Wengine watasema kwamba ya ni dada yake ambaye alizaliwa baada ya Seti. No, mkisema kwamba alizaliwa baada ya Seti, hata nyinyi wenyewe bado mungali mnajichanganya, kwa sababu wakati ambapo Kaini alipofukuzwa Seti alikuwa bado hajazaliwa. Wakati ambapo Kaini alipotembea, alipopata mke wake, alipokuwa na mke wake, alipozaa mtoto wake ambaye ni Enoko, Seti alikuwa bado hajatokea. Msome Biblia yenu. Ina maana kwamba huyo dada yake ambaye anaweza akaja baada ya Seti hawezi kuwepo kwa wakati huu. Sasa mke wake alitoka wapi? Mnafichwa historia nyingi sana za Biblia. Hawa wajanja hapo ambao walikuja kuchukua historia ya watu wetu wakabadilisha, wakafanya kama jinsi wanavyopenda, na ndio maana hamwezi mkajua kile ambacho kinaendelea, ndugu zangu. Sasa hicho ni kitu ambacho kimepia. Mkitaka kujua mke wa Kaini alitoka wapi, kuna mafundisho tayari katika YouTube kuhusiana na hilo. Hiyo sio tema, ndugu zangu. Sasa baadhi wanatoa maana ya jina Anunnaki kwamba inamaanisha waliotoka mbinguni. Ndivyo wanavyosema kwamba tafsiri kabisa ya Anunnaki, Anunnaki ni waliotoka mbinguni. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 2, Biblia en français courant ya 1982, yani ni tafsiri ya Kifaransa, hapa wanasema wakazi wa mbinguni. Wakazi wa mbinguni, yani les habitants du ciel, yani wakazi wa mbinguni ndio waliokuja wakaona binti za watu hivi na hivi. Lakini ndani ya tafsiri zingine wanasema wana wa Mungu. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Na wanawaambia kwamba Anunnaki inamaanisha kwamba waliotoka mbinguni. Mnaona? Yaani mnaona tayari kwamba kuna mfanano. Kuna fanana kitu fulani. Na kuna kitu kingine ambacho tutawafunulia. Kulingana na historia ya Babiloni, wanasema kwamba kulikuwa na Anunnaki 600. Masikia kwamba kulikuwa Anunnaki 600. Na kulingana na hadithi katika hadithi iliyotolewa na Imam Ahmed, aliweza kusema kwamba malaika Gabrieli kwamba alitokea wajumbe wengi na alikuwa na mabawa 600, kwamba alikuwa na mabawa 600. Namuoni kwamba kuna uhusiano kuhusiana na hiyo 600 wa Anunnaki 600, na kwamba Gabrieli alikuwa na mabawa 600. Hayo mabawa 600, okay, ndivyo anavyosema. Nafikiri kwamba mnaona kwamba kuna mfanano kidogo, lakini mkisoma katika Kalata Mukaisedi, kitabu cha siri cha Daniel, katika sura yake ya kwanza mstari wa 388 hadi 399, 89 kumrazi, inasema kwamba wakati huo huo moja kati ya roho mbili za juu chini ya mwonekano wa mtu wa jamii yetu nyeusi aliyevaa kitani alionekana wima kando ya mto. Alinikaribia angani kwa kasi bila mabawa. Hey, kwa kasi bila mabawa. Mtu aliyenijia alikuwa mwenye nguvu Benengudi. Loba Benengudi, ambaye watatafsiri kwamba ni Gabriel aza Jibril. Kwa hiyo kitabu cha kweli kinaonyesha kwamba Gabriel aidha wataita Jibril wa kweli ambaye ni Benenguti hana mabawa. Kwa hiyo hana mabawa. Maana watu wanapofikiri kwamba mtu anaposema kwamba ameruka angani lazima awe na mabawa. Huyo Yesu wenu wakati alipo, kwa mujibu wenu jinsi mlivyosema kwamba alipaa mbinguni, mliona mabawa yalichomoka, alafu sasa akapaa, ingawa hajawahi kuwepo. Kwa hiyo wanaposema kwamba mtu ameruka angani, haijamaanisha kwamba lazima awe na mabawa. Kwa hiyo Gabriel ambaye wanaita Gabriel ambaye ni Benengudi hana mabawa, hana mabawa. Sasa yote niliyoanza kuongea ulikuwa ni utangulizi. Twende sasa kuwapatia hadithi halisi kuhusiana nao Anunnaki. Ndio maana kipengele cha kwanza ni kuhusiana na maono kuhusu utambulisho wa Anunnaki. Haya ndio maono. Hayo maono, aliyepata hayo maono ni Monmon.
yaani yule ambaye wataita Sulemani, Suleima. Ndio maana tutaenda ndani ya Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu, kanuni iliyofichuliwa ya Biblia halisi ambayo ni Kalata Mbale. Lumba. Kalata Ndimsi ni hatari, ni uanzishwaji mwingine wa hali ya juu. Tunaenda katika kitabu cha BBCD ya Mormon, yani ufunuo wa Mormon. Nyinyi mnazoea ufunuo wa Yohana, hapa kuna ufunuo wa Mormon, yani ufunuo wa Sulemani. Sikilizeni kwa makini, ambaye ataongelea kuhusiana na hao Anunnaki ambao watu wanaongelea haya, sijui aliens hasa ni nani hasa. Ndio maana mnaenda kupata utambulisho, sura yake ya 15 mstari wa kwanza hadi 18 inaweza kusema hivi: Mormon anaona hayo mambo yatakayotokea na anatuambia itatokea katika mamilioni kadhaa ya miaka kwamba kundi moja la demon za kidini, kivita, incubus na succubus za daraja la juu na aina zingine litajiita, kwa sababu ni kundi, litajiita Anunnaki na Elohim. Anunnaki na Elohim. Kwa hiyo wakati Mormon akiandika haya ambayo ni ufunuo aliyoupata, hiyo miungu yote ya dini zenu ambazo muna, yani dini zote, miungu yote ambayo mnaijua kwa wakati huu katika dini zenu ilikuwa bado haijakuwepo. Unasikia? Yani ilikuwa bado haijakuwepo. Kwa hiyo anaanza kusema kwamba katika mamilioni ya miaka ambayo itakuja, yani kwamba kuna kundi moja la demon ambazo hizo demon za kidini, demon za kivita, demon incubus na succubus ambazo mnaita zile demon ambazo wanasema ni wanaume wa usiku, sasa wanawake wa usiku, watu wanapigwa ndoto nini, wanatembea na mwanaume usiku au mengine mambo kama hayo kwenye ndoto, hizo demon na zingine zingine za aina zingine zitafanya nini? Zitafanya kujihita kwamba wao hizo demon kwamba ni Anunnaki, halafu tena watajiita tena wao ni Elohim. Msikilize vizuri. Kundi hili la demon za kiume na za kike, kuna mabano Anunnaki Elohim, litajifanya, kuna mabano, chini ya uvuvio wa uongo na maono ya uongo, kuna funga mabano, kuwa miungu ya nje ya dunia inayotoka kwenye sayari inayozaniwa iitwayo Nibiru, kuna mabano Marduk au sayari X au tena Wormwood na zingine nyingi. Kwa hiyo Mormon aliona kwamba katika mamilioni ya miaka kuna kundi hilo la demon ambalo litajihita kwamba wao ni Anunnaki aiza Elohim, na hizo demon zitawavuvia ili kusema kwamba wao wametoka wapi nje ya dunia hii, walitoka katika sayari nyingine ambayo wanadhania kwamba inaitwa Nibiru, aiza Marduk, aiza sayari X, aiza sijui Wormwood na zingine ambazo watataja. Kwa hiyo watawavuvia watu, nasikia. Kwa hiyo hizo demon zitawavuvia watu katika vizazi kadhaa kwamba wao, yani hizo demon zimetokea, hizo zimetoka katika sayari nyingine ambayo si hii dunia. Ndio maana wanasayansi wataandika historia ambazo hazina hata ukweli ndani yake, wataongelea kuhusiana na hizo extraterrestrial, na katika staarabu mbalimbali wataendelea kuvuvia hizo historia za uongo ndani ya watu, ili watu wazidi kufikiri kwamba kuna viumbe vingine ambavyo wanaita extraterrestrial ambavyo vilikuwa katika sayari fulani ambavyo zinakuja. Hata wakati huu wanasema kwamba kuna extraterrestrial ambazo zinakuja na sijui na vyombo hivi vya angani vinakuja vina akili, hapana mzaa. Mtajua ni akina nani, ndio hizo aliens ambao wanaita aiza Anunnaki, aiza Elohim. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ustaarabu, wapendwa, umeanzia wase ambao wataita Afrika na sio sehemu nyingine. Yes, Wala mtu wa kwanza sio labda Adamu. No, Adamu hajawahi kuwepo. Aiza sijui Lucy, aiza Lilith, hao wote hawajawahi kuwepo. Aiza Eve, wote hawajawahi kuwepo. Watu wa kwanza walikuwa ni weusi na walikuwa na majina yao ambao wakachukua historia yao ndio wakapachika pachika, huyu ataitwa Adamu, huyu ataitwa no, wote walikuwa weusi. Alafu anaendelea kusema Mormon, wazungu kadhaa katika uongo wao watajifanya kuwa, kuna mabano, Wasumeri. Wasumeri, sehemu ya watu weusi wenye asili ya Ekomboteta na Beba Mopi, ambayo watatafsiri Mesopotamia. Kwa hiyo nawaambia kwamba kuna wazungu kadhaa ambao wao watajihita, yani watajifanya kwamba wao, kuna mabano, watajiita Wasumeri. Yaani hiyo Wasumeri, yani ni jina ambalo wao watajitolea kwamba wanaitwa Wasumeri, lakini ni watu weusi ambao walikaa katika Ekomboteta na Beba Mopi, ambao wataitwa Mesopotamia, ambao watachukua historia yao na kufanya kwamba wao ndio wao, alafu watajiita kwamba wao ni Wasumeri. Kwa hiyo hao sasa ndio watakaovuviwa na hizo demon ili kwamba wapate kuandika historia za uongo ambazo baadaye zitajaa katika vitabu vyote hivyo mnavyoona katika dini mbalimbali. Ndicho Mormon anachotuelezea. Wazungu kadhaa katika uongo wao watajifanya kuwa Wasumeri, sehemu ya watu weusi wenye asili ya Ekomboteta na Beba Mopi, yani Mesopotamia, ambao watakuwa chini ya ushawishi wa uchawi wa kundi hili la demon za kiume na za kike, kuna mabano Anunnaki Elohim. Kisha wataandika hadithi kadhaa zuliwa, yani zilizobuniwa za uongo kuzihusu, yani kuzihusu kuhusu hizo demon. Unaona? Kwa hiyo ni kundi la demon ambalo litakaa hapo, ambalo litajiita, litajizirisha kwa baadhi ya wazungu na kuambia kwamba wao ni wanaitwa Anunnaki aiza Elohim, ili kwamba sasa watavuvia sasa hizo au wazungu katika lengo la kutawanya uongo na kusema kwamba hao wao ndio miungu ambayo inatakiwa kuabudiwa, hao walitoka huku, walikuwa katika sayari fulani. Kwa hiyo ndio maana mambo yako hivyo, watu wanaongea mambo ambayo hayana ukweli ndani mwake. Wataandika na kuthibitisha kwamba kundi hili la demoni za kiume na za kike, kuna mabano, yani Anunnaki Elohim, lingekuwa limewahumba kinasaba wanadamu, kuna mabano, wasiokuwa wa kawaida. Ndio maana unatakiwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya wanadamu na watu. Yes, mwanadamu sio mtu, mtu sio mwanadamu. Ili lieleweke vizuri, hata mnaposema kwamba no imani tunaandika katika kamusi yetu, tunaangalia kwamba watu na wanadamu ni kitu kimoja, hilo linawahusu nyinyi, lakini sisi tunawaambia kwamba kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Yaani mwanadamu sio mtu na mtu sio mwanadamu. Unaposema mtu unasema mtu mweusi, unaposema mwanadamu ni rangi zingine ambazo si nyeusi. Maana mtu wa kwanza ambaye ni moto ndio mtu, lakini unaposema mwanadamu katika lugha ya asili inaitwa benyama. Benyama, benyama maana yake walioharibika, ndio maana yake. Aha. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Kwa hiyo wataandika na kuthibitisha kwamba kundi hili la demoni za kiume na za kike, kuna mabano, yani Anunnaki Elohim, lingekuwa limewahumba kinasaba wanadamu, kuna mabano, wasiokuwa wa kawaida na aina nyingine za maisha kwa DNA iliyobadilishwa kinasaba ya nyani kubwa duniani. Na baada ya hapo demoni kadhaa kutoka katika kundi hili hili zingekuwa na mahusiano ya kingono na Hawa, yani kuna nukuu, binadamu wa kwanza, kutokana na uzoefu wao. Yani wanawaambia kwamba wao watakuja watatumia DNA ya kwao ili kwamba wapate wanadamu, wahumbe wanadamu, na hao wanadamu watafanya tena nini? Mahusiano ya kingono ili kwamba zipate kuzaa viumbe vingine ambavyo vitakuja hapo baadaye, na kwamba zingewapa watu uwezo wa kuandika, kutatua matatizo ya hisabati na kujua jinsi ya kujenga falme na miji ambayo ingesababisha maendeleo ya ustaarabu duniani.
Wataandika pia kwamba demoni hizi za kiume na za kike, kuna mabano Anunnaki Elohim, kutokana na teknolojia zao nyingi za hali ya juu zingeruhusu watu kujenga pyramid na kuvumbua jembe na mashine mbalimbali. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili sasa ni miungu ya sasa iliyo katika kundi la Anunnaki. Yaani tutaenda sasa kuwatajia baadhi ya miungu ambayo mnaabudu kwa nyakati hizi ambayo hiyo miungu imo katika hilo kundi la hizo demon ambazo ni Anunnaki, aiza Elohim. Yaani hizo demon zimo katika hilo kundi ambalo tumesema la Anunnaki. Miongoni mwa kundi hili la demon za kiume na za kike kuna mabano, yani Anunnaki, kuna mkato, kuna Elohim za kidini, kivita, incubus na succubus za daraja la juu. Kuna demon ndege mseto yenye nguvu katika umbo la tai inayojulikana kwa jina la Dibole. Dibole, kuna mabano, uharibifu, udanganyifu, tunafunga mabano, ambayo itajulikana chini ya majina ya Elohim, Elohim, Elohim. Hivi jinsi ninavyotaja ni namna wanavyoandika tofauti tofauti. Kuna mabano Eloha, Eloha, Ioha, Yahawe, Yawe, Yehova, El Shaddai, El Adonai, Bwana wa majeshi na mengine mengi. Kwa hiyo wanawaambia kwamba Mungu ambaye Wakristo wengi katika dunia katika nyakati za zamani na nyakati hizi na nyakati labda nyakati hizi wanaabudu kwamba ni Mungu wao wa kipekee ni demon. Na huyo Mungu ambaye wanaabudu jina lake halisi ambayo ni demon inaitwa Dibole. Dibole ndiyo hiyo demon ambayo itajulikana kama gisa alivyosema Mormon kuhusiana na unabii aliotoa na maono aliyoyaona kwamba kwa miaka milioni na mamilioni itaitwa kwa jina la Yahweh, Yehova Elohim El Shaddai. Ndio hiyo demon Dibole. Kwa hiyo huyu Dibole ambayo ni Yehova Elohim El Shaddai yumo katika hilo kundi la hao Anunnaki ambazo ni demon, ni kundi la demon ambazo zimejaa katika dunia hii, katika hizo dini zote. Yani wamejigawa, huyu ameenda katika dini hii, huyu ameenda huyu, lakini wao watasema kwamba Mungu wetu ni mmoja. Mnajidanganya. Kila dini ina demon yake ambayo ipo. Inawambia kila demon, kila dini kumrazi na demon ambayo inasimamia. Njo hizo kundi za hao wa Anunnaki ambao wataita Elohim. Katika kundi lile lile la demon za kiume na za kike, yani Anunnaki Elohim, pia kuna mitele ambayo inamaanisha kugeuza, kufanya kutoweka. Demon ndege ya kivita na kidini mseto yenye nguvu ya daraja la juu. Wakati huo huo nusu samaki nusu mwana kondoo, ambayo pia itajulikana kwa majina tofauti, kuna mabano kulingana na enzi na ustaarabu. Jeki, Usire, Sire, Wosara, Wosire, Osoro, Osare, Osiris. Tunafunga mabano. Yeshua, Yehoshua, Yehoshua Hamashia, Yehoshua, Yeshua, Yesu, Yezu, Isa, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mariamu na mengine mengi. Kwa hiyo wanawaambia kuhusiana na huyu wanayeita kwamba ni Yesu, naye pia yuko katika hilo kundi la Anunnaki, hizo demon, unaona, na anaitwa kwa jina la Mitele. Ndio huyu ambaye atajulikana kwa wakati huu kwa jina la Yesu. Ni tangu miaka 2000 na vitu iliyopita ndipo sasa wakatambulisha hilo jina la Yesu. Sio kwamba ndipo wakazaliwa, no, ndio wakabadilisha kutoka kwenye jina lingine ambalo lilikuwa hapo awali, wakaweka sasa Yesu, kwa sababu wanafanya hivyo kila wakati wanapoona kwamba wameshajulikana, wanabadilisha, wanakuja na jina lingine.
Na ile la Yesu litamalizika nalo pia, watatafuta jina lingine ambalo, lakini nyuma ni huyu huyu Mitele tu ndiye atakayekuwepo. Tunajua kila kitu. Kwa hiyo muwe makini sana ndugu zangu. Mitele kuna mabano Yesu ni demon mshawishi yenye nguvu, kuna mabano mlozi ambayo inatenda katika ufahamu wa pamoja wa waabudu sanamu. Katika miaka milioni kadhaa, waabudu sanamu wengi watashirikiana na kuchanganya demon Mitele ambayo ni Yesu na Dibole ndani ya mabano Yahweh Yehova. Demon ndege inkubazi ya kidini yenye nguvu ya daraja la juu. Kwa hiyo ndicho tunachokiona kwa wakati huu ambapo Wakristo wengi wanasema kwamba Yahweh ni Mungu mwenyewe, kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe. Mnaona? Kwa hiyo kitu hicho tayari Mormon alikuwa tayari ameshatoa ufunuo kuhusiana na kile ambacho kitatokea miaka mamilioni itakayokuja. Katika shida zao za akili, kuna mabano, yani wazimu, baadhi yao hata watathibitisha kwamba demon Mitele, kuna mabano Yesu, angezaliwa na Dibole, yani Yahweh Yehova, na kwamba yeye pia angelizaliwa siku ya 25 ya Desemba, yani Obunya Bamwaba na Bitano Omodima Elane ambayo watakuwa wameiga imani zingine potofu, na kipindi hiki kitaitwa Krismas, kuna mabano Ngando Ambu, yaani sikukuu ya mwezi. Si mbali na kusimama hapo, watashikilia kwamba Mitele, yani Yesu ndani ya mabano, na Dibole ndani ya mabano Yahweh Yehova ni mtu mmoja. Demoni hizo za kiume na za kike, kuna mabano Anunnaki Elohim, zipo na zitakuwa, kuna mabano katika kila ustaarabu na enzi, tunafunga mabano, zinaheshimiwa, kuna mabano kuomba, yani watu wanaziomba, kuabudiwa chini ya majina na umbo mbalimbali na ishara, tunafunga mabano kama miungu, wanaziomba kama miungu, kuna mabano Mungu, Bwana au sifa nyinginezo, tunafunga mabano. Na wale wote, kuna mabano katika imani na dini zao, tunafunga mabano, ambao hawako chini ya neno la Tite. Oh, kuna mabano Luba Tite, ambaye ndiye muumba wa pekee wa mbingu zinazoonekana na zisizoonekana. Ni Tete ambaye kwa udhihirisho mapenzi yake aliiumba dunia, alifanya na kuiweka imara. Aliiumba ili isiwe bure, aliumba ili ikaliwe na mnyama anayejulikana na mtu mweusi wa ulimwengu, kwa sababu yeye ni Tite. Kwa hiyo wanaonyesha hapa kwamba ndugu zangu, hao wanaoitwa Anunnaki aiza Elohim ni kundi la demon za kiume na za kike, za kidini, za kivita, sukubasi, inkubasi, za daraja la juu. Katika staarabu zote demoni hizo zinafanya kazi zao, na ndizo msingi wa dini zote duniani. Mnaelewa hivi jinsi tunavyosema? Kwa hiyo ukisema kwamba sijui Mungu wako ni mmoja, ujue kwamba nyuma ya huyu Mungu wako naisema ni demon, na hiyo demon sio yenyewe, ziko nyingi, lakini zimegawana. Huyu anaenda huko kwenye hii dini, mwingine huko, ambazo zinajifanya kuwa miungu yenu. Kwa hiyo miungu ambayo mnaita miungu ni demon ambazo zimekuja kuwadanganya ili kuonyesha kwamba wao ni miungu, na zinawaahidi paradiso, paradiso ambayo ni ya kufikiri tu, ndugu zangu. Kwa hiyo hizo dini zote ni za uongo. Imani zingine zote ambazo ni tofauti na hili ambalo limeletwa na mzaliwa wa pili, zote ni za uongo. Voodoo, Wakemiti, wote nyuma ya hivi vyote ni demon ambazo ziko nyuma, ambazo zinafanya kazi yake. Kipengele cha tatu ni kuhusu chimbuko la demon Anunnaki, Elohim na jamii zingine zote za demon. Kama jinsi ilivyosema, dini zote zilizopo na hata zijazo, kwa sababu kutakuja dini zingine, hizo zote zitatoweka, kutakuja dini zingine. Yaani mjue kwamba ni demon zilizo nyuma. Yes, ni demon zilizo nyuma Ndio maana mtaona uhuni katika hizo dini, uongo katika hizo dini, kila aina ya ubaya utaona katika hizo dini, ushoga ni katika hizo dini, usagaji ni katika hizo dini, chuki ni katika hizo dini, mikanganyiko ndani ya vitabu vyao ni katika hizo dini, kwa sababu nyuma ni demon ambazo zinasimamia hizo dini zote na imani zingine zote ambazo ziko nje ya imani hili la Loba, katika Loba tite nje hapa. Kaka dada, unaweza ukajifariji uko katika uongo. Imani msiseme hivyo. Kuna baadhi ya wachungaji ambao wao wako afadhali kuliko wote, wako katika uongo. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno yao, wote wako katika uongo, ili lieleweke vizuri. Anunnaki au Elohim sio miungu, sio miungu. Wanaposema Anunnaki aiza Elohim, msifikiri kwamba ni miungu. Hapana, ndivyo Mon anavyotufunulia, wala si waumbaji wa watu. Demoni za kiume na za kike, Anunnaki ai Elohim, ikijumuishwa jamii zote za demon, ni tunda la mseto unaotokana na muungano kati ya Bamulolo Mapungulani, yani malaika walioanguka wa daraja wa utaratibu wa tatu na wanyama, kuna mabano mamalia wa kike na aina nyingine duniani. Hapo ndipo mnaambiwa kwamba sio miungu. Elohime aza nini, Anunnaki sio miungu, bali ni demon ambayo ni matokeo ya muungano kati ya malaika walioanguka waliokuja kutembea na baadhi ya wanyama mamalia wa kike, ndipo au wanyama wakatokea, huu mseto ukatokea, na hizo ndio hizo demon ambazo sasa kati yao wakajiunga, wengine wakajiita kwamba wao ni wa Elohim, yani Anunnaki. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Hao wa mwisho, yani hizo demon, walikuwa na mihili ya kimwili kabla ya maangamizi makubwa, na ilikuwa pia katika kipindi hiki ambapo maangamizo, kuna mabano, yani maangamizo, mgawanyiko, uharibifu wa miili yao yalitekelezwa, kwa sababu tunafunga mabano, yalitekelezwa kabisa. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba hizo demon zilikuwa na miili kabisa kabla ya kuangamizwa miili yao na nafsi zao. Unaona, zilikuwa na miili ya kimwili hivi, zilikuwa zikiishi tu, kwa sababu zote zilizaliwa wasi, hizo watu wetu kakataa, zilikuwa na miili tu, lakini zikaangamizwa kabla ya gharika. Kwa hiyo walichukua hayo wakaweka katika Biblia za kisasa, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 4, wanawaambia namna gani binadamu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana, watoto wa kiume wa Mungu, waliwaona hao wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda kuwa wake zao. Hapo Mwenyezi Mungu akasema, roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu, basi hataishi zaidi ya miaka 120. Nyakati hizo na hata baadaye kulikuwa na majitu duniani ambao walikuwa wazawa watoto wa kiume wa Mungu na wasichana wa watu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Waliitwa Wanefili. Kwa hiyo wanawambia kwamba hao majitu, yaani Wanefili, kwamba ndio waliokuwa mashujaa enzi hizo. Hiyo ni kawaida, kwa sababu kabla ya hadithi hii kulikuwa tayari na hadithi ya mwingine ambaye anaitwa Gilgamesh, naye pia aliitwa, alikuwa ni jito, alikuwa naye pia ni shujaa, alikuwa shujaa. Kuna wengine ambao wanaitwa Ashile, wengine hao wote walikuwa mashujaa katika kipindi chao cha kabla ya hadithi hii ya Biblia. Ndugu zangu, ondokeni katika hizo dini, ondokeni katika hizo imani za ajabu ajabu, ndugu zangu, ambazo haziwaletei chochote. Hakuna mabadiliko, hakuna utakaso ndani ya hizo dini zote, hizo imani. Hamjui ni namna gani mnaweza mkaacha dhambi. Hivi mnafikiri shetani Mudima Bobe, ambao wataita shetani Mudima Bobe, ndio tunasema ndio jina lake halisi kabisa, Mudima Bobe ni roho mbaya. Hata wacha tu muingie tu na mnaingia mnafanya mambo ya ajabu ajabu, nyote mnajua jinsi mlivyo.
Kwamba mko katika ukweli alafu anawaachia tu hivi kirahisi rahisi. No. Nafikiri shetani mlima bubi. Mnafikiri yeye, msimfikiri kama gisi mnavyomfikiri kwamba ana mapembe sijui ana nini, ana mkia sijui ni mwekundu. No. Hiyo ni picha ambayo ni ya uongo ambayo mnafikiria kuhusiana na shetani mlima bubi. Hayuko hivyo. Yeye kabla ya kuanguka alikuwa mpakaliwa mafuta, aliona mambo mengi, uumbaji wa dunia aliuona, kulipita staarabu za ajabu. Kuna watu ambao walipita waliokuwa na akili za ajabu ambazo sote katika kipindi hichi hatuwezi hata kulinganisha, lakini waliangushwa na shetani mlima bubi. Alafu sisi ambao umekuja sasa hivi tu umekuta baba yako mama yako anaabudu katika dini fulani, amekwambia mwanangu, hii ndio ukweli, bila hata kufikiria, hata waza, hata kuwaza, hujawaza. Mama yuko ndani tu, na pia ukaanza hapo tuku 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 tuku, alafu baadaye unakuja kuambia kwamba huu ni uongo. Ni uongo namna gani? Mbona mama nilimkota? Nani, kwa sababu umekuta mama yako ndani ndio ukweli. Mefikiria, tumia busara, chunguza. Unafikiri mama yako au baba yako yeye ana akili sana kuliko shetani mlima bobe? Unaambiwa nani? Adamu alianguka. Mnaambiwa Eva wenu alianguka. Sasa wewe unashinda Eva za Adamu akili. Shetani alimweza. Sasa wewe ni nani? Una kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili kwamba asikuangushe wewe, iza asikuingize katika uongo, na unafikiri kwamba ni ukweli? Maana anapokuja yeye hasemi kwamba oh, mimi ni shetani, mimi ni hivi. No, anakuja katika kudanganya. Atakwambia, atakuachia useme Mungu mwache kuuana, mambo mengine atakuachia, lakini anajua kwamba uko katika uongo, uko ndani mwake. Hao wa mwisho walikuwa na mihili ya kimwili kabla ya maangamizi makubwa, na ilikuwa pia katika kipindi hiki ambapo maangamizi, yani mgawanyiko, uharibifu wa miili yao yaliteketezwa kabisa, yalitekelezwa kumrazi kabisa. Zilibaki, kuna mabano, hata hapo awali tu roho za kutangatanga zilizochafuka, kufadhaika, zenye hasira, waliofadhaika, zilizolaaniwa, zenye kuchukiza, zilizojulikana baada ya gharika kwa majina ya demon za kiume na za kike, roho mbaya, roho najisi, roho za kishetani ambazo pia ni chanzo cha mabaya yote. Kuna mabano: huzuni, taabu, mahovu, ziki, magonjwa, uovu, upotovu, majanga, ukatili, dhambi za dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefunga mjadala kuhusiana na Anunnaki aiza Elohim. Tumeona kwamba ni demon na kila kizazi wanajifanya kuwa miungu wa kiume, aiza miungu ya kiume na miungu ya kike, hadi wakati huu na hadi wakati ujao hizi demon zitafanya kazi, zitaendelea tu. Kwa hiyo dini zote zimo katika uongo, imani zingine zote nje na imani hii ambalo ni neno la Loba Tite. Utambue hata kama unaweza ukajifariji namna gani, uko katika uongo. Nasema tena, rudilia tena, kaza maneno yangu, uniangalie vizuri hata ndani ya macho. Sina wasiwasi, sina uoga, maana najua ni nini ninachokiongea. Loba anaendelea kujitukuza.